Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: serikali ya Tanzania yathibitisha kifo cha kwanza cha mgonjwa wa virusi vya corona. Baadaye tunamulika juhudi za uhisani katika kupunguza athari za virusi vya corona, huku idadi ya watu walioambukizwa duniani ikipita 500,000. Kisha tunaangazia athari ya virusi vya corona kwa watu walio na mapato ya chini katika sekta zisizo rasmi. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mie ni Peter Mwangangi. Wakati kama huu wa maambukizi ya corona, uhisani unaweza kuchangia pakubwa katika kuleta usawa duniani. Viongozi, watu binafsi na mashirika makubwa yametenga fedha kusaidia jamii zilizoathirika. Wakfu wa Jack Ma kutoka China umetoa zaidi ya vifaa milioni 1 vya kupima virusi vya COVID-19 barani Afrika pamoja na vifaa vya kujikinga. Hapa barani, wakfu wa Aliko Dangote umeahidi kutoa zaidi ya dola 500,000 kusaidia serikali ya Nigeria kukabiliana na corona. Benki ya United Bank for Africa nayo imeahidi dola milioni 14 kusaidia utoaji wa huduma za dharura katika mataifa 20 ya Afrika. Nchini Rwanda, Rais Paul Kagame ameamrisha ugavi wa chakula pamoja na kuamrisha watu kutolipia umeme. Je, wewe unaweza kusaidia vipi? Kuna njia nyingi. Kituo cha Disaster Philanthropy kinapendekeza kupeana pesa zako kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyo karibu nawe kama njia moja. Unaweza kuchangia hata dola 1. Mwenzangu Zawadi Mudibo alizungumza naye Narendra Guru ambaye ni mwanzilishi wa Devki Group. Narendra ni miongoni mwa watu 12 walioteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta Jumatatu wiki hii kuanzisha hazina ya fedha za kukabiliana na corona. Alianza kwa kumuuliza wamechukua hatua gani kama kampuni kujikinga.
Hii wakati ya corona sisi najaribu kufundisha kwanza kufanya kazi yangu watu ile 6,500 kukaa chonjo, chunga maisha, chunga familia, kaa mbali na watu na company iko na nini, hata company na najaribu kupatia facilities ile zote kama kuosha mkono na sabuni na sanitizers na mask na hand gloves. Hizi yote sisi napatia, but hata sisi kushaweka kwa factory ile inaitwa quarantine rooms so that kama mtu iko na magonjwa at least, na saa ingine inaweza kuwa magonjwa ya kawaida, sio corona peke yake, lakini lazima anaweka kando na angalia iko nini. Hata sisi iko na daktari kwa kila factory.
Kwa hivyo huu msaada umefikia watu wangapi na unapanga kuendelea mpaka lini?
Hiyo msaada nafika kwa kwanza, nafika kwa watu yangu ile nafanya kazi kwangu 6,500 na familia pia ya hawa, lakini sisi nitaka jaribu kufikisha hiyo kwa hata mahali sisi iko na factory, kuweka fereji nje ya maji, kuweka sabuni, kuosha mkono, ile mali maji hakuna, kupeleka maji na bowser.
Kwa hivyo umeweza kufikia kutumia hela ngapi katika shughuli hii kufikia sasa na labda bajeti yako ni kiasi gani?
Bajeti ya company yangu as a Devki na Simba Cement sisi naweka 100 million shillings kwa hiyo corona virus, sababu hata oxygen sisi iko na factories Nairobi na Coastal, sisi napatia kwa factories zote hiyo oxygen ile ya kutumia kwa mtu ile iko na magonjwa free of charge kwa hospitals zote kwa Kenya mzima. Na pia nataka fanya hiyo, tumia hiyo pesa pande ya maisha ya hawa, namna gani naweza badilisha maisha ya hawa, kukaa mbali na hiyo ile mtu hapana iko transport, sisi napeleka, sisi najaribu kuweka nini the what you call ambulance na hiyo sisi najaribu kila mahali vile naweza, lakini sisi kuishaweka budget as a company kama 100 million shillings.
Nimesikia kwamba serikali ya Kenya inaanzisha mpango wa kufadhili mradi wa kuzuia maambukizi ya corona. Sijui kama umekuwa miongoni mwao.
Yes, ilikuwa napata simu kutoka ofisi ya president about half an hour ago.
Takaweka hiyo kamati inaitwa COVID-19 Presidential Fund. And nataka weka watu zote kuingia kwa hiyo, sababu serikali peke yake hii uwezo hawezi, sababu hii magonjwa ni gumu sana kuangalia mahali inatokea, namna gani inatokea, namna gani naweza fanya, na serikali hakuna hata budget, na sisi hapa na iko first world, na hata first world nashindwa, sisi iko third world country. So sisi na president naanza hiyo kamati kuweka presidential fund for kusaidia wananchi kupande ya dawa, pande ya medical, pande ya gloves, pande ya maji, pande ya kila kitu. Na hiyo fund sisi taweka sheria kwa hata mtu dogo naweza weka pesa na M-Pesa, hata kwa account, na sisi taweka hiyo fund 100% kutumia pande ya hiyo magonjwa COVID-19 Presidential Fund peke yake.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Tanzania imethibitisha kifo chake cha kwanza kutokana na ugonjwa wa virusi vya corona. Mgonjwa huyo alifariki katika kituo cha matibabu ya ugonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila jijini Dar es Salaam. Kufikia sasa, nchi hiyo ina kesi 19 za virusi vya corona zilizothibitishwa. Uganda na Botswana zimekuwa nchi za hivi karibuni kuweka masharti zaidi ya kukomesha kuenea kwa virusi vya corona. Baada ya kupiga marufuku usafiri wa umma, Uganda imetangaza marufuku ya usafiri wa magari ya kibinafsi na bodaboda kuanzia saa 4 usiku. Kwingineko, Botswana imetangaza hali ya dharura baada ya visa vitatu vya maambukizi ya corona ambavyo ni vya kwanza nchini humo kutokea. Bei za mafuta duniani zimeshuka hadi chini ya dola 20 kwa pipa. Hiki ni kiwango cha chini zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 17. Hitaji la mafuta limeshuka kutokana na amri za kutotoka nje katika nchi kadhaa na pia vita vya bei ya mafuta kati ya Saudi Arabia na Urusi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tukayoangazia hivi punde jinsi watu walio na mapato ya chini wanapambana na athari za maambukizi ya corona. Tukisonga mbele, kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, serikali na mamlaka mbalimbali zimewasihi watu kukaa nyumbani na pia kutekeleza amri ya kutotoka nje. Hatua hizi zimewaacha wengi wenye kazi zisizo rasmi katika hali ngumu ya kiuchumi, huku mapato yakipungua au kupotea kabisa. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora jinsi serikali zinaweza kusaidia watu walioko kwenye sekta hizo zisizo rasmi. Walikuwa na maoni mseto.
Ombi letu kwa serikali ni kufikiria wale ambao wanaishi katika makazi duni, yani informal settlement, haswa kusaidia kulingana na hali yao hatari ya kuambukizwa virusi inayoweza wakumba watu walio katika mazingira duni.
Wakati wa janga la coronavirus wameathirika vibaya sana. Kwa hivyo kama Somo tumeanzisha juhudi la kununua care packages na kupatia wale ambao wako vulnerable kwa society. Tungehimiza serikali pia iingilie kati, isaidie biashara hizi kwa kununua bidhaa kutoka kwao na ikiwezekana pia kuwapatia monthly stipend ili waweze kujimudu katika wakati wa hili janga.
Je, watu walio na mapato ya chini katika sekta zisizo rasmi wanapambana vipi na hali hii? Esther Andisi ni mfanyikazi wa nyumbani na anatueleza hali ilivyo kwake.
Katika pilika pilika zangu za kazi, kutoka nyumbani kwenda kazini, mi huhofia sana ya kwamba naweza patana na haya magonjwa ambayo inashindwa ikisemekana. Imefanya uogope watu, itabidi tuogopeane, lakini haifai. Sasa ni ile mtu akiingia unakaa si karibu na yeye, unampea nafasi kidogo. Nina familia, kuna wale wananitegemea na inabidi tu nitoke ndio nipate, niende nikawalishe na nilipe nyumba. Kitu imekuwa ngumu sana kupatikana ni pesa, kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni hiyo inaitwa sanitizer, unaweza enda unaambiwa ni pesa mingi na labda hauna hiyo pesa yenye unaweza nunua. Kitu unaweza fanya zaidi ni kila mara Hata kama ni hiyo sabuni ya kipande, mi huosha na make sure nimeosha mkono zangu zikae zikiwa safi. Kwa gari tukiwa mpaka tufungue dirisha, na nijaribu kabisa vile nikifika nioshe mikono zangu, niwe msafi, ni handle vitu nikiwa msafi. Wale tunaofanyia kazi wengi wao wanasema wanasafiri sana nchi za ng'ambo, na huko ndio tunasikia kuna magonjwa, huko ndio kumeanzia. Sasa sometimes tunahofia kabisa wao ndio wanaweza tuletea juu sisi hushinda kule manyumbani. Watu wa familia yangu kuwakinga zaidi, nimejikakamua nitafute sanitizer, maji pale. Kila mara wakicheza ama wakiguza kitu waoshe mkono. Pia najaribu kuwaelimisha wasikaribiane na wengine sana.
Mwanamuziki na mbunge wa Uganda Kyagulanyi Ssentamu maarufu kama BobiWine ni miongoni mwa wasanii ambao wamezindua nyimbo za kuhamasisha umma kunradhi jinsi ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona. Katika wimbo wake, BobiWine amemshirikisha Nubian Li.
Sensitize the masses to sanitize, keep a social distance and quarantine.
My name is Kyagulanyi Ssentamu, most popularly known by my stage name BobiWine. I'm a singer, a social activist and member of parliament in Uganda. Nubian Li and I were having a conversation and we thought it's high time we also call our efforts together, and so we came up with this song against the coronavirus. I've seen the COVID-19 kill so many people in Europe, especially in Italy, but I worry even more when I imagine it in Africa, in countries like Uganda, where the healthcare system is ailing. It can be such a crisis. This pandemic is slowly but steadily redefining how we relate as human beings. It has all of a sudden reminded everybody that we are all human beings and we are all vulnerable.
Everybody must be alert.
I hope that this song, like many other efforts, communicate to the people of the world that we have the ability to play a fundamental role in stopping the spread of this virus.
Everybody must be alert.
The coronavirus is sweeping over mankind. Everybody must be alert. It's a global pandemic we can never take for granted. Kila mtu yebereremu.
Naitwa Peter Mwangangi na hadi wakati mwingine, Mungu akuweke.